Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kwa tumekutana kwenye nafasi zote kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mbosso Khan pamoja na Yammi vile vile Juma Lokole. Juma Lokole bana ameweza kutuletea video moja kwenye page yake ya Instagram, video ambayo inamuonyesha mwanadada Yammi akiwa na Mbosso Khan. Penzi ambalo sasa hivi tunasema kwamba halifichiki tena, ilikuwa ni siri lakini sasa hivi sio siri tena. Penzi ndo hilo, mahaba yameshakuwa ya moto kweli kweli na wanapendana. Unaambiwa Yammi humwambii chochote. Katika sehemu ambayo Yammi ataanza kulia, Yammi atateseka, Yammi atahangaika na mapenzi, basi ni hapa kwa Mbosso. Anampenda, wanapendana. Lakini sasa watu namwambia utaweza? Sasa hivi Mbosso anafaidi kweli kweli. Mbosso anafaidi na kashajichagulia. Japokuwa Mbosso wanamwambia au wanasema ni mtu ambaye hana skendo, ni mtu ambaye hana stori za wanawake wengi. So wanamwambia huyu mwanadada Yammi amebahatisha sana, kwa sababu mwanaume huyu hajawahi kusikika na skendo za wanawake tofauti tofauti. Kwa hiyo yeye tu ndo ameanza kuwekwa public, tofauti na wale wengine. Tulikuwa tunaona kwa mfano mwanamke ambaye amezaa naye, tulimwona siku ya msiba tu Mbosso akiomboleza mazishi ya mke wake. Lakini pia tunaonaga wengine ni wale ambao wanakuja kukutana wakiwa wanasalimia watoto wao labda kwenye birthday party ya mtoto, unamuona mwanamke ambaye amezaa naye. Lakini huyu ndo kwa mara ya kwanza kabisa anaanza kuwekwa public na Mbosso Khan. Ni jambo la kujivunia kwake Yammi, ndio maana naye pia ameweza kutulia. Hebu tuangalie kwanza video ambayo Juma Lokole kaipost kwenye page yake ya Instagram. Afu tuone pia alichokisema Juma Lokole ni nini baada ya video kuwa ameiposti. Kama utakuangalia video, Juma Lokole akasema kwamba ila huyu Yammi na Mbosso wamependezana jamani. Mbosso iko kitovu mpaka ukinyofoe kabisa, akacheka. Nasema kama Mbosso ni kahuni sana, kamefumba macho kabisa lakini hakakosei pa kushika. Unasema kwamba kazinzi yako kuoga hakuna. Unasema kwamba Mungu nisamee, wakati nasoma nilikuwa nakataa mwanamke asitumike kama chombo cha starehe. Yammi kanithibitishia yeye ni chombo cha starehe. Wanasema kwamba du, aisee jamani, Mbosso ameshajinyakulia mtoto tayari. Na sasa hivi ni mwendo wa furaha tu na anaenjoy kweli kweli. Wenye wivu sasa hapa. Chezea Mbosso wewe, aisee, mtwana anajua kutumia udashideshi wake. Basi kwamba amekadeshi deshi yake toto sio bure. Huyu demu kila mwanaume anempapasa tu da, usanii jamani hapana. Mbona kunyofoa tena? Wasema kwamba eti kitovu mpaka kinyofoke. Wasema kuna mwanamke na kuna Yammi. Yammi sio mwanamke, ni mwanamke na nusu. Wasema kwamba jamani, nyie udangaji tu. Udangaji tu, kuoga hamtaki. Wasema Mbosso kukuza pua tu hapo kwao hataki. Mbona Mbosso tena, mbona kama Mbosso anakitafuna kitovu cha watu. Ila huyu mtoto amelainika kweli kweli, amelegea. Wanawake jamani tuna shida. Nipo busy kuangalia picha Ruge ukutani kule. Wanasema kwamba jamani kitovu hiki baraa, udangaji tu. Wanasema kwamba akinyofoe tena mara ngapi? Huyu ata dash dash na Mbosso sio bure. Wasema hea zamani, yani huyo Mbosso ni kama anacheza gita hapo kwenye tumbo. Mbosso alivyotulia kama mtu vile. Wasema usanii ni kazi jamani, ha, yani siwezi kubali haya mambo mimi. Wanasema kwamba Yammi hajielewi.
Kitu ambayo siamini ni kwamba kitovu kimeleta usingizi ghafla au ni aje? Sasa kwamba anamtia dash dash sio muda mrefu. Hapana jamani, asije kumzalisha huyu mtoto hata bado hajajipata vizuri. Kajamaa kamelegea kinoma. Kitovu kimempata mtumiaji sasa rasmi. Tumbo lishakuwa lidangaji. Kila msanii analishika. Kuna sura hata hazifai kujielezea, zinafaa mkazo ndindindi. Sasa kwamba huyu Mbosso anavyojifanya yuko serious sasa. Yupo na mtoto mwenye bikira yake. Mnajua kutuchukua sana nyie. Hawa nao sasa tumewachoka. Wanasema kwamba du, eti kunyofuana tena mambo ya vitovu. Mbona itakuwa ni baraa Juma Lokole. Wasema hiyo Mbosso akapigwa frita hadi sura imepotea. Tajiri wa mbegu kazini, na muda si mrefu ataenda kumbebesha mimba. Yaani siku hizi kitumbua kikiingia mchanga ndio utajua ana kitambi kizuri au ni uongo. Masa mtoto tunaye au hatuna tena. Sasa hivi tunashusha mapacha kabisa. Mbosso kitovu cha uzembe. Wasema Mbosso atuletee majibu, ni bikira kweli au ni Nandy alituuzia mbuzi kwenye jumia? Mbona tumbo kubwa wakati kaka hachelewi kuweka mimba? Wewe endelea tu kujikuta, hutoamini. Kuna wahuni walikosa ustahimilivu, washapiga dash dash kitovu cha watu. Kwa hiyo tukienda Uturuki tumwambie vitovu sio makalio tena, maana wanaume mnatutesa kweli kweli. Siwajificha chumbani, ni lazima tuonyeshe jamani, ama ndo maandamano ya wapenzi. YAMMI Mbosso sio mtu wa mchezo. Hiyo ni mashine ya kugawa watoto. Utatapika pizza muda si mrefu. Wewe jikute unajua. Kwa hiyo dada yake anasemaje? Ila Mbosso ni mharibifu jamani. Nandy njoo uone mwanao huku anachofanyiwa. Huyu demu ndio anafanya watu wawakataze mabinti zao wasijiingize kwenye mziki. Sio kwa ujinga huu jamani. Kawe makini na Mbosso, hakachelewi kubeba mimba. Mungu nisamee, wakati mimi naona kabisa wanachokifanya ni udhinifu, ila watu wanawasifia eti wamependeza. Hey, watu wamependeza jamani, silaha yao jamani, wanakula kwa raha, mahaba kama yote. Mahaba kama yote. Kwa hiyo mambo ndo kama hayo, mambo ndo kama hayo ambavyo mnakuwa mnayatazama. Mbosso anaendelea kuenjoy kweli kweli, Mbosso anafurahia penzi lake hilo. Na mimi pia nasema wamepatana, wameshajipata kama kweli wanapendana, wadumu, wasije kutengana, wasije wakaachana pia. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, weka comment yako hapo chini tutapita nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa ya Kigeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe. Baada ya kutokea kengele unagusa mara moja, maana yake unakuwa kisha kabisa kupata taarifa na updates zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tuna baadaye ndipo Mola akijalia. See you once you see me for more info. Ciao.
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever.